Kutoka kijiji cha Letara, kaunti ya Samburu, zimewachwa bila makao baada ya mvua kubwa iliyonyesha kusomba mali yao huku na kuwawacha wakikadiria hasara kubwa. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Winlight Chapruha, familia hizi zimeomba serikali kuwapa msaada kuziwezesha kukabiliana na athari za mvua hiyo.
Hasira ya masika, mvua iliyo baraka sasa imegeuka kuwa hasara kwa wenyeji mbalimbali kwenye maeneo tofauti humu nchini. Wakazi kutoka kijiji cha Letara katika kaunti ya Samburu wameachwa bila makao baada ya mvua kusomba mali yao, huku familia 10 zilizoathirika sasa zinaitaka serikali kuwapa msaada ili kupata makao. Huku hayo yakiendelea, wakazi wa Itumboni kutoka kaunti ya Machakos wamelazimika kukesha macho baada ya mafuriko kusomba mali yao yakiwemo mifugo pamoja na vifaa vya nyumba.
Kutoka saa 7 ya usiku hatujalala, tukitoa maji kwa nyumba, na kuku zetu zilienda, zilibebwa na maji.
Maji inaingia kwa buroti, inabeba kila kitu, unga nini, makondoro inajaa, vitu zinajaa kwangu, zinabeba kuku, mbuzi zinakunywa maji, chakula hatuna.
Wakazi hao wanalalamikia maafa hayo kutokana na ujenzi wa daraja ambayo haina mfumo mzuri wa kupitisha maji, huku wakiomba serikali kuchukua hatua ya haraka kuishughulikia daraja hilo ili kuepuka hatari inayoweza kusababisha maafa zaidi katika eneo hilo.
Have had a big challenge by the contract from the contractor that they have been able to construct drainage in a way that it is affecting our land in a big way. As you can see, there is a lot of flood water that has been directed to my piece of land together with my neighbors, and we are appealing to the government to make sure that something is done, because this project is rendering our land useless. We are not opposed to the construction of the road. The idea is welcome, but as you can see here, there is a lot of water in my piece of land. You can see the tunnels that have been constructed, directing all the water, all the landway water from the hills up there to our pieces of land. So we are appealing for the construction authority to make sure that proper construction is done and proper drainage are done.
Winlight Chapruha, Look Up TV.
Naam, katika kisa cha